Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sasa taarifa kubwa kwenye soka la Tanzania ni kuhusiana na habari ya usajili wa Feisal Salum Feitoto, mwamba kutoka pale Zanzibar, ambaye siku ya Jumamosi, kuanzia Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu na hata leo Jumanne bado ameendelea kumake headline baada ya kusemekana kuwa anataka kutimkia pale Azam FC. Sasa mijadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na ukiangalia watu mbalimbali, wengine wanamwambia Feisal asiende, wengine mashabiki wa Young Africans wanasema bana Feisal aende, wanaasiki wanaweza kucheza hata bila yeye, wakizingatia kwamba mchezo dhidi ya Azam FC waliweza kupata ushindi wa goli 3-2 bila Feisal kuwepo uwanjani. Sasa Shaffihdauda kupitia ukurasa wake wa Instagram, tunafahamu kabisa kuwa huyu ni moja ya waandishi wa habari za michezo nguli kabisa nchini, na amekuwa na watu wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii wakimwamini kutokana na taarifa zake ambazo anazitoa. Ameandika hivi: kwa Feisal kutaka kuondoka Yanga kwenda Azam ni kuua mpira wake, lakini ni sahihi kimaslahi. Nadhani management yake ingekuwa ina mlengo mzuri, ingepaswa kufikiria nje ya nchi. Sioni sababu abaki tena Tanzania kama sio Yanga. Nilikuwa Qatar, nilipata nafasi ya kuwapa linki na viongozi wake. Kuna klabu kubwa inahitaji huduma yake, kwani sio lazima awe kwenye management ya Yanga, bali inapotokea fursa nikaona niwape linki. Ni mchezaji mzuri, ana profile kubwa. Kama anaondoka Yanga sio kubaki hapa Tanzania. Azam sio sahihi kwake. Nitajie mchezaji gani aliyefanikiwa baada ya kuhamia Azam? Yaani anauliza wananchi kwamba mchezaji gani ambaye amefanikiwa baada ya kuhamia Azam FC. Hivyo anasema kuwa Feisal kuamua kwenda Azam si chaguo sahihi, ni vyema angebaki Young Africans ambayo labda pengine inacheza michuano ya kimataifa, inaweza kumpa platform ya kuonekana. Sasa hii taarifa imeteka hisia za watu wengi zaidi kwenye michezo. Naona komenti mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikianza na kaimu afisa habari wa Azam FC anaitwa Ashi Muibo, yeye amesema sahihi kabisa, huko kacheka. Hii ni comment ambayo unaona kabisa ni mtu ambaye ameitoa kishingo upande. Lakini FitQ yeye ameandika, ninafikiria sio busara kumfanyia tabiri kama hizi, hususan kwenye mchongo wenye ofa nzuri kama ile. Mimi ni shauri Feisal aachwe kiroho safi, aende Azam akafanye yake ili apate kujitengenezea maisha mazuri. Penye riziki huwa hapakosi fitna. Kombe la dunia limekwisha wiki 3 zilizopita, lakini hadi leo kuna mashabiki wa Ronaldo wanatupa vijembe kwa Messi. Ninawaomba ndugu zangu, tukiepuke hicho kikombe ili tusiwe sehemu ya wafitini. Yanasema kuwa wamwache Feisal aende Azam FC aweze kutengeneza maisha yake, kwa sababu football ni maisha yake na anatakiwa kupata fedha kupitia football, aweze kutengeneza fedha ambayo kesho na kesho kutwa familia yake itafurahi zaidi. Sasa afisa habari wa Azam FC ambaye amefungiwa ni Zaka Zakazi, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aka screenshot ile ambacho amekiandika Shaffihdauda, alafu akaenda kukipost kwenye ukurasa wake akaandika, bro Shaffihdauda, hapa umecheza chini ya kiwango chako chini kabisa. Naamini wewe ni bora kwenye upembuzi na uchambuzi kuliko hiki kiwango ulichoonyesha hapa. Japo habari ya Feisal Salum kutakiwa na Azam FC sio sahihi, lakini umeikosea sana heshima Azam FC kwa hilo. Yaani kwamba ameikosea heshima Azam FC kusema kuwa hakuna mchezaji ambaye ametoka sehemu nyingine akaenda Azam FC akafanikiwa. Hivyo Zaka Zakazi anasema kuwa Shaffihdauda ni kama vile amecheza chini ya kiwango. Lakini baadaye tena Zaka Zakazi akarudi kwenye ukurasa wake pia wa Instagram akarudia kuposti ile habari ambayo ameandika Shaffihdauda, akaandika tena hivi: nimerudia kusoma andiko hili la Shaffihdauda, shawishika kwamba hakuandika yeye. Shafii ni bora sana kwenye uandishi, anajua kuandika kusifia upande mmoja lakini kuathiri upande mwingine. Shafii hawezi kuandika andiko jepesi na rahisi namna hii. Eti nitajie mchezaji gani aliyefanikiwa baada ya kuhamia Azam? Azam kutoka wapi? Yanga au timu yoyote? Kutoka Yanga, Mrisho Ngassa katika maisha yake ya soka ameshawahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania mara moja tu, na hiyo mara moja ni baada ya kuhamia Azam kutoka Yanga. Ufungaji bora wa ligi sio mafanikio. Kutoka klabu nyingine, Kipe Cheche alihamia Azam akitokea kwao Ivory Coast, amekuja kuwa mfungaji bora wa Tanzania, akawa mchezaji bora wa Tanzania. Hayo sio mafanikio. Raza Kabrola alihamia Azam kutoka kwao Ghana, sasa yuko Ulaya. Hayo sio mafanikio. Shafii analijua hilo, ndiyo maana anashawishika kuamini kwamba aliandika hapa sio Shafii. Tatizo ni moja tu, kwamba Shafii amekubali vipi taasisi yake kutumika kishabiki namna hii. Shafii anajua kwamba Novatus Dismas ameenda alikoenda akitokea Azam. Hayo sio mafanikio. Digala, usiruhusu hawa watoto kuharibu kazi yako ambayo umefanya kwa miaka mingi. Wewe unafanya kazi na Azam kama unavyofanya kazi na taasisi zingine. Hutakiwi kuruhusu hawa watoto watumie jina lako kuharibu taasisi zingine kwa sababu ya ushabiki wao. Huyo ni Zaka Zakazi ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kama vile Anamsihi Shaffihdauda kwamba lile andiko lililotokea kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaandika yeye, lakini asiruhusu kwamba wale vijana ambao amewapa kazi ya kuandika kwenye ukurasa wake wasitumie platform hiyo vibaya, kwa sababu ni kama vile inamchafua. Wewe unaonaje wazo la Shaffihdauda? Je, ni kweli kwamba Feisal Salum kwenda kucheza Azam FC ni kama vile anakwenda kuua mpira wake? Tuandikie hapo, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sport TV. Mimi ni Red Game, the last defender, score point. That's my name. Till next time, bye bye.